Bwana, hongera sana kwanza kwa ushindi.
Shukrani sana, shukrani sana.
Bwana, mnajisikiaje baada ya kuweza kufanikiwa timu ya Ngorongoro Heroes kuweza kuchukua fainali na kuweza kuwafunga Kenya?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeenda salama, umeisha salama. Ya pili tunashukuru kwa kuweza kulipambania taifa letu, tumeweza kusonga mbele na tumeweza kufuzu AFCON na tumeweza kuwa mabingwa. Yeah.
Unajisikiaje kwanza leo umeweza kufunga goli ambalo limeisaidia timu kurudi kwenye mchezo?
Kwa upande wangu najisikia vizuri kwa sababu nilipambana ili kuweza kuisaidia nchi yangu kuweza kusogea mbele hatua nyingine. Yes.
Magoli matano umefanikiwa kufunga katika michuano hii. Unajisikiaje? Target yako wewe mwenyewe ulijiwekea binafsi unapokuja kwenye timu hii, maanake wewe ndio ulikuwa mshambuliaji tegemezi.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata sio kidogo, hata kama nimefunga hizo goli 5, nia yangu ilikuwa kwa top scorer kwenye mashindano, lakini ndio hivyo, kila kitu kinapangwa. Kwa hiyo nimepambana kwa uwezo wangu, lakini haikuwa bahati. Amekuwa mwenzangu yeye tena nampongeza akafanya vizuri, lakini next time tutakuwa mimi.
Mechi ya kwanza mlipoteza, mlicheza na Kenya, leo mmewafunga nyinyi katika mchezo wa fainali. Mwalimu aliwaambia nini? Maana baada ya mchezo ule mlionekana kurudi vizuri sana na kujiamini na mmeonyesha kiwango bora ambacho Watanzania wote wameridhishwa na mchezo wenu.
Ya, ni kweli mechi ya kwanza tulipoteza dhidi ya Kenya, lakini tuliongea wenyewe na pamoja na benchi la ufundi kuhusu mechi ijayo, tukapambana. Na hata juzi wakati Kenya wanacheza nusu finali tulikuwa tunawaombea waweze kushinda ili tukutane nao tena mara ya pili. Yes.
Bwana, tunaona ukumaliza mchezo uliumia, labda pengine nini ambacho kilikuwa kinakusumbua? Maanake mchezo uliopita pia ulikosekana.
Ni sijui niseme mguu kidogo ulikuwa unanisumbua, lakini niko fresh sasa hivi. Yes.
Bwana, chama lako jana limeweza kupoteza kwa bao 1-0. Pengine ulibahatika kutazama mchezo, kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na mchezo wa jana? Maana mmepoteza mchezo wa 4 mfululizo.
Ni kweli, lakini na imani hata wewe ulienda uwanjani umeangalia watu wamepambana. Lakini ndio hivyo, mpira una mistake, bahati mbaya imetokea, basi tumefanya makosa, tumeweza kuadhibiwa, lakini timu imepambana, tulikuwa tunastahili kushinda ule pale mchezo. Lakini ndio hivyo, mpira una matokeo yake, basi tumeweza kupata matokeo yake. Tunashukuru Mungu, tutajipanga, naamini mechi ijayo tutafanya vizuri na tutaweza kuibuka na ushindi.
Unaamini ungekuwepo ungeweza kuongeza kitu kwa maana kuisaidia timu yako kuibuka na ushindi?
Kwa upande wangu naamini hata wale waliokuwepo wamefanya vizuri, ndio maana mwalimu kawaamini, wamecheza. Siku yangu na mimi ikifika basi naweza naamini nitafanya vizuri ili kuipa ushindi timu yangu.
Valentino, nataka wewe ni mshambuliaji mzoefu ambaye ulianzia Ruvu ukacheza kidogo, ukaja Geita, sasa hivi umekuja katika klabu kubwa kama ya Simba. Nataka comment yako kuhusiana na bato la Ibrahim Bacca pamoja na Ateba. Ateba alizungumza tulikozungumza naye, akasema yeye hamjui, anachojua ni kwenda kufunga. Lakini bato kwa namna ambavyo ulitizama jana ilikuwa ni bato ya hatari sana. Wewe ulitazama vipi na ulimwambia nini Ateba kabla ya mchezo na baada ya mchezo?
Kwanza niseme kama ilivyo nao, unajua Ibra, kwa ukizungumzia kwa ma center back sasa hivi katika nchi yetu, Ibra Bacca ni center back mzuri sana na center back mkubwa, of course anafanya vizuri, wote tumeona. Ya, na ukizungumzia Ateba, Ateba ni striker mzuri. Na mimi watu wengi walikuwa uwanjani jana wameona mapambano ya jana pale kati ya Ateba na Bacca. Ya, mimi naona
Ilikuvutia kama mshambuliaji?
ya sana ilinivutia kwa upande wangu, mimi ilinivutia. Yes.
Mchezaji bora kutoka timu ya taifa MVP Sabri Kondo, moja kati ya vijana ambao wameonyesha viwango bora kabisa katika michuano hii. Mambo vipi mtaalamu?
Safi kabisa kama kawaida.
Kama kawa, hongera kwanza.
Asante sana.
Hongera kwa kuisaidia timu bwana kuweza kutoa ushindi. Binafsi unajisikiaje na umefanikiwa kuchukua tuzo ya MVP wa michuano hii? Kwanza nyanyua bwana waione hapa.
Cha kwanza najisikia furaha sana. Cha kwanza kabisa kuifanya timu yangu ifuzu AFCON. Cha pili nafurahi kuchukua hii tunzo ambayo ya mchezaji bora wa mashindano. Kama mimi nafurahi sana.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu katika mchezo wa kwanza ulipoteza na Watanzania walilalamika sana, lakini baada ya mchezo wa pili mkawa mmerejea na kuweza kufanya vizuri sana. Mliongea nini kama wachezaji pamoja na mwalimu na benchi la ufundi kuhakikisha sasa mkarudi imara?
Kweli mechi ya kwanza tulipopoteza kidogo Watanzania wengi walitunaniliu, lakini tukapiga moyo konde tukasema si mbona bado tuna uwezo wa kupushi. Tukapushi, hadi tukafika finali, tukafuzu, kwa hivyo tu.
Umeonyesha kiwango bora sana na umefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora, lakini ukiwa umefunga ndio mfungaji bora wa timu ya taifa ya Tanzania, ukizidiwa goli moja na mpinzani wako, ukifunga magoli matano kama sijakosea. Yeah. Timu nyingi sana inasemekana mpaka sasa hivi tayari kuna tetesi bwana, Azam FC wameshakusajili, inasubiriwa mpaka Januari baada ya dirisha dogo waweze kukutambulisha. Lakini kuna taarifa ambayo tumeipata tena, klabu ya Coast inasemekana ukimaliza tu michuano hii unaelekea kule.
No, kwa kweli bado mpaka sasa hivi sijajua nitaenda sehemu gani, namna sehemu yote nilosaini. Mimi bado nipo mchezaji wa KVZ, nipo chini ya KVZ.
Lakini ofa zimekuja.
Ofa zimekuja, lakini mimi na viongozi wangu ambao wananisimamia, wao ndio watajua cha kufanya mpaka mimi nitoke sehemu fulani niende sehemu fulani.
Ofa kama ngapi unaweza kutusaidia tu ambazo klabu mpaka sasa hivi zimekuhitaji?
Kwa kweli mimi bado sijajua. Mimi tunaambiwa na kwanza waliniambia niachane na mambo hayo, ni focus kwanza na mechi mpaka mashindano yakiisha ndio nitajua. Lakini mpaka sasa hivi nasikia tu, lakini bado mimi mwenyewe sijajua kusema kweli club. Nasikia tu tunasema.
Target yako ni nini? Maanake tunaambia ulienda kufanya majaribio ya Dubai kule, pengine majaribio yalikuwaje?
Dubai kweli nilienda kama miezi mitano hivi nilienda kweli kule, lakini kule ilikuwa kuna hali ya joto sana ambayo ukicheza dakika 30 tu, yani joto ambayo kuna kipindi chao kule kinakuwa cha joto. Kwa sikuweza kuna niliu, yani nilicheza kama hali ya hewa ilinisumbua, afu nilikaa kama wiki tu ndo huku national team nikaitwa, ikabidi nirudi kwa kuwa hali ya hewa ilikuwa inanisumbua sana.
Hali ya hewa ilikusumbua.
Sikupata bahati ya kufanya sana trial team.
Kwa maana yake majaribio hukumaliza.
Sikumaliza majaribio kutokana na hali ya hewa ya kule. Hali ya hewa ilikuwa ngumu sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo national team huku nilivyoitwa nikabidi nirudi. Sikufanya majaribio.
Katika mchezo huu umeibuka kama MVP, lakini umecheza na wachezaji ambao kidogo tayari wana majina na wameshaweza kuonekana, kwa maana wa kina Shekan, lakini pia wakina Valentino Mashaka. Unajisikiaje muunganiko kama huo kucheza na watu ambao wameshakutangulia, lakini mashabiki wote hapa wakiwa wanakuona wewe ndio star wa hii timu?
Mimi nafurahi kucheza na watu ambao walinitangulia. Kila mtu jua na nani yake na yani muda wake. Wao walitangulia, mimi nitafuata.
Shukrani sana. Mchezaji bora kutoka timu ya taifa MVP Sabri Kondo, moja kati ya vijana ambao wameonyesha viwango bora kabisa katika michuano hii. Mambo vipi mtaalamu?
Safi kabisa.
Kama kawa, hongera kwanza.
Kama kawaida. Asante sana.
Hongera kwa kuisaidia timu bwana kuweza kutoa ushindi. Binafsi unajisikiaje na umefanikiwa kuchukua tuzo ya MVP wa michuano hii? Kwanza inyanyue bwana waione hapa.
Cha kwanza najisikia furaha sana. Cha kwanza kabisa kuifanya timu yangu ifuzu AFCON. Cha pili nafurahi kuchukua hii tunzo ambayo ya mchezaji bora wa mashindano. Kama mimi nafurahi sana.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu katika mchezo wa kwanza ulipoteza na Watanzania walilalamika sana, lakini baada ya mchezo wa pili mkawa mmerejea na kuweza kufanya vizuri sana. Mliongea nini kama wachezaji pamoja na mwalimu na benchi la ufundi kuhakikisha sasa mkarudi imara?
Kweli mechi ya kwanza tulipopoteza kidogo Watanzania wengi walitunaniliu, lakini tukapiga moyo konde tukasema si mbona bado tuna uwezo wa kupushi. Tukapushi, kama tukafika finali, tukafuzu, kwa hivyo tu.
Umeonyesha kiwango bora sana na umefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora, lakini ukiwa umefunga ndio mfungaji bora wa timu ya taifa ya Tanzania, ukizidiwa goli moja na mpinzani wako, ukifunga magoli matano kama sijakosea. Yeah. Timu nyingi sana inasemekana mpaka sasa hivi tayari kuna tetesi bwana, Azam FC wameshakusajili, inasubiriwa mpaka Januari baada ya dirisha dogo waweze kukutambulisha. Lakini kuna taarifa ambayo tumeipata tena, klabu ya Coast inasemekana ukimaliza tu michuano hii unaelekea kule.
No, kwa kweli bado mpaka sasa hivi sijajua nitaenda sehemu gani, namna sehemu yote nilosaini. Mimi bado nipo mchezaji wa KVZ, nipo chini ya KVZ.
Lakini ofa zimekuja.
Ofa zimekuja, lakini mimi na viongozi wangu ambao wananisimamia, wao ndio watajua cha kufanya mpaka mimi nitoke sehemu fulani niende sehemu fulani.
Ofa kama ngapi unaweza kutusaidia tu ambazo klabu mpaka sasa hivi zimekuhitaji?
Kwa kweli mimi bado sijajua. Mimi tunaambiwa na kwanza waliniambia niachane na mambo hayo, ni focus kwanza na mechi mpaka mashindano yakiisha ndio nitajua. Lakini mpaka sasa hivi nasikia tu, lakini bado mimi mwenyewe sijajua kusema kweli club. Nasikia tu tunasema.
Target yako ni nini? Maanake tunaambia ulienda kufanya majaribio ya Dubai kule, pengine majaribio yalikuwaje?
Dubai kweli nilienda kama miezi Mitano hivi nilienda kweli kule, lakini kule ilikuwa kuna hali ya joto sana ambayo ukicheza dakika 30 tu, yani joto ambayo kuna kipindi chao kule kinakuwa cha joto. Kwa sikuweza kuna niliu, yani nilicheza kama hali ya hewa ilinisumbua, afu nilikaa kama wiki tu ndo huku national team nikaitwa, ikabidi nirudi kwa kuwa hali ya hewa ilikuwa inanisumbua sana.
Hali ya hewa ilikusumbua.
Sikupata bahati ya kufanya sana trial team.
Kwa maana yake majaribio hukumaliza.
Sikumaliza majaribio kutokana na hali ya hewa ya kule. Hali ya hewa ilikuwa ngumu sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo national team huku nilivyoitwa nikabidi nirudi. Sikufanya majaribio.
Katika mchezo huu umeibuka kama MVP, lakini umecheza na wachezaji ambao kidogo tayari wana majina na wameshaweza kuonekana, kwa maana wa kina Shekan, lakini pia wakina Valentino Mashaka. Unajisikiaje muunganiko kama huo kucheza na watu ambao wameshakutangulia, lakini mashabiki wote hapa wakiwa wanakuona wewe ndio star wa hii timu?
Mimi nafurahi kucheza na watu ambao walinitangulia. Kila mtu jua na nani yake na yani muda wake. Wao walitangulia, mimi nitafuata.
Shukrani sana.
Asante.